Kwa mwaka 2020 utendaji wa soko kwenye maeneo mbalimbali ulikuwa ni mzuri ukilinganisha na mwaka uliopita wa 2019. Kwa hiyo mwaka 2020 japokuwa ulikuwa na changamoto kwenye upande wa uwekezaji ukitokana na especially wawekezaji kutoka nje kupungua katika uwekezaji wao katika soko, lakini kwa wawekezaji wa ndani wamechangia sana katika utendaji wa soko ambao umekuwa ni mzuri. Nikianzia na upande wa hisa, katika mwaka 2020 uwekezaji katika upande wa hisa katika soko ilikuwa shilingi bilioni 591. Japokuwa ni pungufu kidogo kwa kama bilioni 33 ukilinganisha na 2019, lakini bado ni kiwango ambacho ni kizuri ukilinganisha na wastani, kwa sababu kwa wastani katika kipindi cha miaka 5 uwekezaji katika soko la hisa na miamala inayofanyika ni bilioni 553. Kwa hiyo kwa mwaka jana kufanya bilioni 591, hili ni ongezeko ukilinganisha na wastani wetu, japokuwa kama nilivyosema ni kidogo, imepungua ukilinganisha na 2019. Kwenye upande wa hatifungani ndio ilikuwa zaidi kwa sababu uwekezaji katika hatifungani karibu ulikuwa mara mbili ukilinganisha na 2019. Kwa mfano mwaka 2019 uwekezaji wote kwenye hatifungani ilikuwa bilioni 1091 kwa maana ya trilioni 1.9.091, lakini kwa mwaka 2020 ilikuwa ni bilioni 2124 kwa maana ya trilioni 2.1. Kwa hiyo imetoka trilioni 1.1 2019 kuja mpaka trilioni 2.1 kwa mwaka 2020. Kwa hiyo ni ongezeko la karibu mara mbili ya uwekezaji katika soko. Hivyo hivyo inakwenda kwenye ukuaji wa ukubwa wa soko. Kwenye upande wa kampuni hizi za ndani ambazo zimeorodheshwa kulikuwa na ongezeko la karibu bilioni 157 ukilinganisha na mwaka uliopita. Kwa mfano ukubwa wa mtaji wa soko, ukubwa jumla kwa mwaka 2019 hadi tunafunga mwaka ilikuwa ni bilioni 9,010 kwa maana ya trilioni 9.01, lakini wakati tunafunga mwaka 2020 ilikuwa ni shilingi bilioni 9161 kwa maana ya trilioni 9.16. Kwa hiyo hilo ni ongezeko la karibu asilimia 0.17 ukilinganisha na mwaka uliopita. Na hii ni muhimu kusisitiza kwa sababu kama nilivyosema, ukiangalia masoko mengi na zaidi katika nchi za Afrika mengi viashiria vyake ilikuwa ni kushuka kwa sababu bei za hisa zilishuka na kwa hivyo kupelekea ukubwa wa kampuni ambazo zimeorodheshwa katika masoko ya hisa kushuka na hivyo soko kwa ujumla kushuka, lakini kwetu hapa haikuwa hivyo. Kwa hivyo japokuwa kulikuwa na kampuni ambazo bei zake zilishuka, lakini kwa ujumla wake zile ambazo bei zilipanda zilikuwa na uzito mkubwa katika soko na hivyo kusababisha ongezeko la ukubwa wa soko. Hivyo hivyo vile vile kulikuwa na uorodheshwaji kwa upande wa hisa ambapo tulikuwa na kampuni ya Jatu PLC ambayo iliorodheshwa katika soko, kwa hiyo ikaleta ukubwa wa mtaji mwingine, na vile vile kampuni ya Mucoba ilinunuliwa na kampuni ya People's Bank of Zanzibar katika kiwango cha karibu asilimia 75. Kwa hivyo vile vile tukaorodhesha hisa mpya ambazo zimetokana na ununuaji huo wa People's Bank of Zanzibar kuinunua benki ya Mucoba. Na kwa hivyo basi mkusanyiko wa maongezeko ya bei, uorodheshwaji wa kampuni hizo, uorodheshwaji wa hisa hizi za ziada kwa kampuni ya Mucoba, zote hizo ukiziweka kwa pamoja ndio imesababisha uongezekaji huo wa ukubwa wa soko kama ambavyo nimesema. Kwenye upande wa hatifungani pia kulikuwa na ongezeko kwa sababu tulikuwa na hatifungani mpya zenye thamani ya karibu shilingi trilioni 3.1 ambazo ziliorodheshwa katika soko kwa mwaka huu wa 2020 ukilinganisha na hatifungani zenye thamani ya trilioni 2.3 ambazo ziliorodheshwa kwa mwaka 2019. Kwa hiyo ukiangalia vile vile kulikuwa na ongezeko hata katika uorodheshwaji wa hatifungani. Na kwa hivyo uorodheshwaji jumla wa hatifungani katika soko umefikia shilingi bilioni 12,980 na 913 ambalo ni ongezeko la karibu trilioni 2.3 ukilinganisha na mwaka uliopita. Na kwa hivyo basi kama nilivyosema awali, ukiangalia kwa vigezo vyote ambavyo vinaashiria utendaji wa soko, kuorodheshwa kwa bidhaa mpya katika soko, bei kupanda ambapo inamaanisha vile vile thamani ya uwekezaji kwa wawekezaji kupanda, lakini vile vile miamala katika soko ambao pia ni uwekezaji katika soko la upili Ni kwamba vyote hivyo ukiviweka pamoja kulikuwa na matokeo ambayo ni chanya ukilinganisha na 2019. Na kwa sisi ambao tuko katika masoko ya hisa na mitaji na tukiangalia mwaka 2020 ulivyokuwa na changamoto zake, na kwa kuwa kwa kawaida tumekuwa tukiwategemea wawekezaji kutoka nje kuchangia katika ukwasi na uwekezaji katika soko, japokuwa kulikuwa na mkwamo kwa upande wao, lakini bado biashara katika soko imefanyika vizuri zaidi ukilinganisha na wastani wetu kwa miaka 5 iliyopita, lakini vile vile ukilinganisha na mwaka 2019 kwa kiwango kikubwa. Basi tunaona kwamba mwaka 2020 ulikuwa ni mwaka mzuri kwa maana ya utendaji wa soko, wawekezaji, lakini vile vile kwa kampuni ambazo zimeorodheshwa katika soko la hisa. Asanteni. Ni